Karibu mtazamaji wa MCL Digital, hii ni exclusive interview. Tunaye hapa James Msuva, mchezaji wa KMC. Wengi wamekuwa wakimfahamu James kaka yako Simon. Pengine kutokana na makubwa ambayo ameyafanya akiwa na Yanga pia na timu ya taifa.
Kabisa.
James, tuanze kwa kuzungumzia kipindi ambacho unachipukia. Umetajwa kwamba uliwahi kucheza Simba, kucheza na Yanga. Ilikuwaje?
Ha, hizo zote ni changamoto, si unajua kwenye njia ya kutafuta bwana, unakuwa uchagui popote unakuwa unapita. Ila mara yangu ya kwanza kabisa kuna mashindano nilichezaga mtaani hapa. Ya, nakumbuka nilichukaga ufungaji bora. Ya, alikuwa alianzisha Mama Esther Mkangala. Yule mama alinipa ofa akaniambia ni choice wapi naweza nikaenda kucheza, mimi nikachagua Azam. Ila yule mtu ambaye alipewa hiyo ofa mimi anipeleke hiyo sehemu, akanipeleka Simba. Kwa basi sikukataa, na hivyo nilikuwa natafuta, mimi ni kijana, basi nikaenda Simba B. Simba B nikacheza kwa muda fulani hivi, nikachezaga mashindano ya uhai yale. Niliona tu timu kidogo kama iligawanyika gawanyika, na mimi nikaendaga Yanga B. Na kipindi kile kakangu yuko pale, kwa sababu aliniambia dogo, ukija hapa kidogo hata mimi nitakuwa naona maendeleo yako ni vizuri zaidi, kwa hiyo njoo ucheze.
Kwa kwenda Yanga ilikuwa ni kwa sababu ya Sai?
Yaani yeye naweza kusema ndio kwa sababu yake, lakini pia zote nilikuwa ni harakati za kutafuta, unajua. Lakini unajua kila jambo unalotafuta lazima liwe na sababu yake. Kwa hiyo naye ilikuwa ni sababu, yani mojawapo ya mimi kwenda pale pia.
Maisha yako ndani ya Yanga yalikuwaje?
Yalikuwa ni mazuri kwa sababu ilikuwa ni muda mfupi, alafu nao pia ni majeraha pia nayo aliniandama sana. Kidogo nilipata matatizo, lakini nashukuru Mungu yaliisha. Baada ya kuisha nikapata nafasi ya kufanya mazoezi na timu kubwa. Ya, nilipataga ofa hiyo, mwalimu aliniona, nakumbuka alikuwa Blue Gym. Ya, aliniona nikiwa na timu B, akanipenda, akaniambia njoo fanya mazoezi na timu kubwa. Nikafanya mazoezi na timu kubwa, ya ilikuwa hivyo.
Mbali na Msuva, Yanga kipindi hicho ambao ulikuwa unafanya nao mazoezi ilikuwa na mastaa gani wengine?
Hao walikuwa wengi, akina Niyonzima, walikuwa akina Ngoma, kina Mbui, ya walikuwa wengi, kina Yondani, kina Cannavaro, ya walikuwa wengi.
Na baada ya Yanga ndo ukaenda KMC. Ukaenda Mbao.
Baada ya Yanga sasa nikaenda JKT. JKT nienda kama timu B, lakini yule mwalimu alivyokuja pale, mwalimu alikuwa Malale, alikuwa yuko Zanzibar. Kwa hiyo aliambia bwana, timu inafanya trial sasa hivi. Kwa hiyo njoo uiangalie timu, baada hapo utachagua wachezaji unaohitaji nenda nao kambini. Sasa wakati anakuja mimi kanikuta anafanya nao timu kubwa. Nilienda kama trial ya timu B, lakini alivyonikuta pale timu kubwa alinipenda naye. Akaambia bwana, kijana ana talent, mimi namchukua. Akasema basi sawa, hakuna shida, ndo nikaanza JKT pale. Lakini pia nilicheza msimu, nusu msimu I mean. Ya msimu uliofuata sikuendelea, nilipata kidogo kutokuelewana na viongozi, basi nikawa nimebakia, sikumaliza msimu mzima.
Tuzungumzie mchezo wako wa kwanza kucheza ligi kuu.
Ligi kuu mchezo wangu wa kwanza ilikuwa na Simba. Ya ndio ilikuwa niko JKT. Yaani nakumbuka hiyo mechi kwangu da sikuamini kwanza kwa sababu mwalimu alitokea kuniamini sana. Yaani aliniamini kupitiliza. Akaniambia wewe mechi utacheza. Ah, nakumbuka natajwa. Yaani kwanza niko nakumbuka niko na kaka zangu pale kwanza kunitania kina Kipanga, kina Dilunga kwa nitania leo sasa mechi yako kubwa hii hapo sasa. Unajua kwa mimi kidogo nikawa da na hofia hofia fulani, lakini nikasema kwa sababu ni mablaza tutacheza tu hivyo hivyo. Lakini bado sikuwa na ile confidence ya kutosha sana. Ya, sikupata, yani sikuweza kuparticipate kwa muda mrefu. Nakumbuka nilicheza kama dakika 24 au 25 hazizidi. Nakumbuka aliumia Michael Aidani mapema tu kama sikosei, ya. Alivyoumia sababu ya kwanza mwalimu ilikuwa ni mimi. Ya, ambapo ilikuwa ni kipindi cha kwanza. Nikaingia nikacheza, sikucheza vibaya, sikucheza vizuri, ilikuwa ni normal. Ya, kwa umbile langu, kwa umri wangu, kwa kipindi na experience nilikuwa nayo, ya ilikuwa ni normal. Sema mwalimu aliniambia kitu kimoja, mwanangu da, nimekupa kitu kimoja kikubwa sana kwa viongozi wamenipigia simu juu bwana, ananiambia bwana bado mdogo, afu mbona umempa mechi mapema, kwa nini asingeingia hata mwishoni? Ya basi mwalimu hakuweza kuvumilia yale maneno, akaona naye basi akaniambia mwanangu relax, usijali. Mimi kipindi cha pili sikuendelea, nikapumzika. Hiyo ndio ilikuwa mechi yangu ya kwanza. Ya kitu kama hivyo.
Kwa baada ya hapo ndo ukaelekea Mbao sasa.
Baada ya sasa kumaliza ile nusu ile msimu ule, mimi sasa raundi ya msimu uliofuata nikaenda kufanya majaribio Mbao. Nikufika kule nikakutana na Etienne, Etienne kaniona naye akanikubali. Akaniambia bwana kijana yuko talented, sema ni kumuongezea tu ufiti, awe na nguvu na kila kitu. Basi ndio hivyo nikabakia pale Mbao.
Ukiangalia umecheza Mbao kwa mafanikio, naweza nikasema hivyo kwa sababu ulikuwa sehemu ya kikosi ambacho kilifanya vizuri cha Mbao. Baada ya Mbao, Etienne alivyokuja KMC na Katokea kutokea hapo na wewe ukaja KMC. Kuna kitu gani ambacho kiko kati yako na Etienne?
Hamna. Wenyewe wanasemaga kwamba mwalimu bwana anapokuwa anafundisha sehemu lazima anakuta na vijana wake baadhi huwa yeye mwenyewe anakuwa anawapenda, anaondoka nao. Yeah, iko hivyo asilimia ya walimu wengi. Yeah, ila yeye mwalimu mimi kwanza sikuamini kama angeweza kunichukua unajua. Yeye mwalimu mwenyewe tu alitokea kunikubali, alikuwa ananipenda nitoka niko Mbao, ananipenda, ananipenda, ananipenda kwa sababu ananiambia katika vijana ambao ni wadogo ambao ukiwapa vitu wanavishika kwa haraka ni wewe mmoja hapo. Alafu unaonekana focus yako ni yani naipenda, yani inafanana na yangu. Kwa hiyo naamini utanisaidia. Alafu naamini nitakubadilisha, na kweli alinibadilisha. Anakuja huku nakumbuka mimi hakuniambia chochote. Na mimi nilikuwa najua nitarudi Mbao kwa sababu Mbao nilikuwa na mikataba ya miaka 2. Sasa huyo ndio ulikuwa wangu wa kwanza nimemaliza. Kwa hiyo nikasema huu wa pili lazima nikamalizie tena Mbao. Alipofika hapa anipigia simu sasa mwishoni mwishoni na mimi najiandaa saundi zangu Mbao sasa. Ananiambia bwana mimi nakusaini KMC uko tayari? Nikamwambia hamna shida teacher. Mimi niko tayari. Nikaa nao tu chini kuelewana mambo mengine endelee. Akasema Mbao nimeshamalizana nao. Wameelewa. Kwa hiyo njoo usaini hapa, viongozi nao wamepitisha. Nikamwambia basi sawa. Ndio nikaingia KMC.
Hivi ugumu ambao Simba Yanga walikuwa wanakutana nao kwenye uwanja wa CCM Kirumba pindi ambapo nyinyi mnakuwa nyumbani ulikuwa unachangiwa na nini hasa?
Mimi naweza kusema hofu tu wao wenyewe. Walijengea hofu ni kwamba mkienda pale hamtoki. Kwa Mwanza pia wanadogea sana support. Yeah, kitu kama
Ukiangalia msimu wa kwanza Etienne akiwa na KMC kufanya vizuri kiasi kwamba cha kumaliza kwenye nafasi za juu kwenye msimamo wa ligi ya nne. Tuzungumzie mafanikio yale sasa, na yenyewe yalitokana na yale ambayo alikuwa anafanya KMC, tuseme ilikuwa ni kama mwendelezo ama ilikuwaje?
Alikuwa anafanya Mbao I mean. Yani mimi naweza kusema statistics ya yule kocha. Kwanza anapenda kuwa karibu na wachezaji wake. Yaani anapenda ile relationship fulani hivi ambayo kama kuna kitu nyinyi mnaona mkielewi, mkipendi, mnataka akibadilishe, yani anakuwa yuko tayari kujishusha na kuwasikiliza. Kwamba mnataka nini, anataka hiki, basi sawa. Na anaenda anakaa nafikiria hiki nilichowafanyia hiki sio, basi ngoja nibadilishie hiki. Alikuwa anatengeneza kwanza ukaribu, alitengeneza kwanza sisi wenyewe upendo, tupendane kwanza sisi wachezaji. Ndio kitu ambacho alikuwa anakihamasisha kila itwapo leo. Yaani akisikia huyu anamfanyia huyu vibaya, yani anajitahidi sana kutoa ile kitu. Ya, alafu kitu kingine alikuwa anajitahidi sana timu isiwe na kikosi cha kwanza. Kwa sababu anaamini akishatengeneza hii first 11 mwingine atachukia. Kwa hiyo kila mchezaji alikuwa anapata nafasi ya kuparticipate. Anaweza kujikuta anacheza mechi tatu mfululizo, mechi inayofuata unakaa jukwani na uliperform vizuri mechi zote. Inayofuata unakaa jukwani, anakuambia nakupumzisha. Kuna mechi nyingine mbili utatumia nguvu zaidi. Kwa hiyo sasa hivi relax, shusha temper, mwache yule naye afanye kazi. Ya, ndio ile kwa hiyo. Kwa hiyo sisi wenyewe pia kama tupa ile hamasa kwamba leo atacheza mimi mechi inayofuata mimi nitacheza, kwa mimi nionyeshe uwezo. Na ukionyesha uwezo anakupa nafasi. Na maana akija kukupa nafasi usipoonyesha uwezo utasubiri.
Umekuwa chini yake tangu ukiwa Mbao mpaka KMC kabla ya yeye kwenda Azam na sasa hivi hatimaye amekuwa mwalimu wa timu ya taifa. Ukimwangalia Etienne unafikiri ni aina ya mwalimu ambaye anaweza kaisaidia Tanzania kufanya vizuri zaidi?
Naamini hilo kwa sababu unajua mwalimu anaendana na mchezaji, mchezaji anaendana na mwalimu. Ina maana kuna kitu kinaitwa ushirikiano. Kama wachezaji mimi naona yani kaka zetu wanampa ushirikiano mzuri mwalimu mpaka alipofikia, mpaka akapata hata mkataba wa kudumu wa timu ya taifa. Ina maana ni ushirikiano wake yeye, wachezaji na viongozi pia kwa ujumla. Kwa hiyo ushirikiano huu ambao wanampa na yeye mwenyewe jinsi anavyokuwa na ukaribu, mimi naamini atafanya vizuri.
Tuizungumzie KMC sasa. KMC ya msimu huu haijawa na mwanzo mzuri wa ligi. Na ukiangalia alikuwa na changamoto ya kuwa na majeruhi na wewe ukiwa ni mmoja wapo. Kwanza ulikuwa unasubiri majeraha gani?
Kiukweli mimi nilikuwa naumwa nyama za paja ya. Nyama za paja zimenisumbua sana. Yaani kana kwamba ilifikia hatua ilifika hatua mpaka nikawa hata sifurahii mpira. Kwa sababu msimu ule ambao naanza niko KMC msimu uliopita nimekaa nje miezi 3. Yaani pre-season ile mimi sikufanya mazoezi hata kidogo. Miezi 3 yote niko nje. Nakuja kwanza mechi na Mbao na I mean na Ndanda ndo nafunga mimi goli 2. Mechi iliyofuata pale tulicheza sina nani tena na Prison nafikiri tulishinda 5 nikafunga tena 2. Nikaja nikaumia tena. Nikakaa tena karibu mwezi na wiki kama 2. Nikaja nikapata mechi moja sikufunga hiyo mechi na Mtibwa sio kile na Simba nikafunga na Simba. Baada ya Simba nikaumia tena. Yaani nilikuwa nazishtua. Ya, ilikuwa ni hivyo.
Kwa tukizungumzia ugumu ambao KMC wamekutana nao msimu huu, sababu hasa unaweza kusema ni majeraha ya wachezaji wengi au kuna kitu gani ambacho kiko nyuma?
Kwa ugumu wa timu kiukweli da, wachezaji pia wanachangia kwa sababu si unajua tena ni timu kama timu bwana, ukishaanza kupunguza wachezaji kidogo nao inakuwa ni tatizo ya. Hiyo nayo inaweza kana nisema linachangia kwa kiasi fulani. Ya hilo nalo lipo.
Ulionekana umeposti picha ukiwa wewe na kaka yako Sai ikiwa Morocco. Inatajwa kwamba kule ulienda kufanya matibabu, lakini wapo ambao wanasema kwamba ulienda kufanya majaribio. Sheki wazi. Ukweli wa haya ukoje, James?
Mimi kule nienda kufanya matibabu tu. Sikuwa na majaribio aina yoyote. Ya baada ya matibabu yangu, kwa sababu matibabu yalikuwa yanadili sehemu nyingi. Kama naanza hospitali, nilimaliza hospitali. Nilimaliza hospitali nikapelekwa beach, beach nikapelekwa gym. Nimetoka gym nikaanza mazoezi sasa ya kawaida uwanjani. Sasa hayo mazoezi ya uwanjani ya kawaida ambayo sasa watu wameona ndio wanaweza kusema ilikuwa ni trial, lakini haikuwa ni trial. Ilikuwa ni lazima nifanye mazoezi uwanjani, nionekane napiga, nakimbia kwa nguvu na kila kitu. Kwa hiyo kama nitasikia chochote, ina maana wataamini bado sijapona. Nikamwambia sisikii kitu, wakulizika na wakanichukua wakanirudisha tena hospitali. Nikaenda kupigwa tena ultrasound tena. Wakaniangalia akasema shida hamna, kasha recover huyo. Basi ndio mimi kurudi.
Matatizo yako yalikuwaje? Yaani matibabu, aina matibabu ambayo uliyapata na yaligharamikiwa na nani hasa?
Kiukweli yani kuhusu kugharamikiwa na kila kitu hapo siwezi kuwa muongo, siwezi kujua kwa sababu mimi ninachokijua ni kakaangu aliniambia nitafanya mipango, nitaongea na uongozi wa KMC tuweze kujadiliana wewe uje kufanya matibabu. Nimeongea na uongozi huku Morocco, wao wamenielewa fresh. Wanaanza katuma tiketi ukaja. Kwa sasa kwenye kusema kugharamikia hapo siwezi kujua sana, lakini ninachokijua mimi kwamba mchango mkubwa sana aliutoa sana kakaangu. Ya ila KMC imekuwa ni sehemu kubwa pia kuonesha upendo wao kuniruhusu mimi kwenda. Ya iko kitu kikubwa sana ya.
Kwa ulifika kule kufanyia upasuaji ama ilikuwaje?
Sikufanyia upasuaji. Ilikuwa kuna treatment tu za kawaida, kulikuwa kuna matibabu yao yenyewe madokta wanajua. Kwa sababu kwenye paji hapa nilikuwa wenyewe wanasema nyama zilikuwa zimechanika na zilikuwa ziko sawa, hazikiunga yani, zilikuwa zina nafasi zimeacha. Alafu zilikuwa kama kuna damu fulani zimevilia kwa ndani. Kwa hiyo ilikuwa kuna kazi ya kufanya massage, wenyewe na massage zao za kitaalamu walikuwa wanafanya tu, sio na mkono, walikuwa na vifaa vyao kama vya chuma walikuwa wanavitumia. Kwa hiyo ilikuwa wanafanya ile kwa sababu ya kudigest ile sehemu ili damu iweze kupita kwa urahisi. Ya, kwa wamefanya vile karibu ndani ya mwezi na wiki kama moja. Ya, ndio nikaanza sasa kufanya mazoezi uwanjani na kila kitu.
Mafanikio niseme hivyo ambayo ameyapata Sai tangu akiwa Yanga, akiwa Morocco, yanakufanya uwe na kiu kwa kiasi gani ya kutamani kufika mbali zaidi?
Yaani ukitoa kwanza mafanikio aliyokuwa nayo kwanza, kwa sababu mimi mwenyewe pia napenda mafanikio. Kwa hiyo kabla sijaangalia mafanikio yake huwaga naangalia sana njia alizopita mpaka ameyapata yale mafanikio. Kwa hiyo ile pia ni sehemu ya mimi kunipa changamoto ya kuzidi kujituma zaidi. Kwa sababu haikuwa rahisi kufika kwa alipofika. Wewe mwenyewe na mimi utakuwa ni shahidi. Kwanza alipokuwa tu pale Yanga changamoto alizokutana nazo uliziona. Lakini pia ile njia yake ya mafanikio siwezi kuizungumzia sana. Mimi pia napita kwenye njia yangu. Sasa njia yangu ndio hii ambayo nakutana nayo mimi ya majeraha. Lakini naamini kwa uwezo wa Mungu itakuwa imeenda kuisha kwa sasa hivi. Na mimi nitakuwa niko sawa na mimi nitapita kwenye njia zangu za mafanikio.
Hivi imewahi kutokea James ukafikiri bana kwa stage ambayo nimefika siniachie na mpira, mawazo namna hiyo kichwani mwako yamewahi kukutana nayo katika mazingira gani?
Kiukweli bado sijakutana nayo hayo mawazo ya kusema mimi nifikie hatua niache mpira. Yaani kabisa nimekaa na waza hii niache mpira, hapana. Kwa sababu kwa majeraha ilikuwa ni kawaida. Kwa sababu madokta wengi hapa walikuwa wananiambia wewe una recover lakini mapumziko yako sio mazuri. Yaani kwamba ninavyotoka kwenye maumivu ninavyorudi sasa pale narudi kwa nguvu sana kwa sababu naona wenzangu wameshanipiga gap, kwa nirudi mazoezi kwa nguvu, pale naenda naibasti tena nyama. Mimi sijui nakaa tena napumzika nafanya tena kwa nguvu. Sasa ninavyoenda kwa ndo nikawa nimejua. Lakini iko kitu hakikunifanya mimi nikae ni give up niseme da mimi bwana mimi mpira basi bwana nisome nifanye nini. Hamna, niliamini ipo siku itaenda itaisha na nitafanya kazi vizuri. Yeah.
Beki gani ambaye ukikutana naye yaani unahisi kwamba leo nimekutana na mtu?
Yaani kwa sasa hivi siwezi kuzungumzia hilo kwa sababu kwa Tanzania mabeki tuna wengi wazuri. Ya, wengi wazuri, lakini kwa sababu sikupata muda mwingi wa kucheza, unajua mechi mwenyewe ni shahidi, nimecheza mechi chache sana. Ya, kwa hiyo siwezi kusema beki fulani atakuwa ni mzuri zaidi au beki fulani mzuri zaidi, ni uongo. Ila mabeki nilokutana nao kwa mechi ambazo nimecheza, kwangu wote walikuwa ni wazuri. Japo nilifanikiwa wengine kupata nafasi kuscore miguuni kwao, lakini wengi ni wazuri. Yeah.
Imewahi kutokea mazingira ukatofautiana na Sai?
Akutofautiana kupo, sio wanadamu, lazima tutofautiane, tuwekane sawa. Mimi ninapokosea narekebisha, na yeye anapokuwa anaenda tofauti naambia bro hapo unazingua.
Tukio gani ambalo unakumbuka mlinuniana?
Ama tukio mengi, tukio kubwa nakumbuka la mwisho ambao tulinuniana da ili na mimi kwenda kutibiwa. Ya, kwa sababu ilikuwa tumepanga muda sana niende. Sasa unajua tena wewe unapopanga lako Mungu naye anapanga lake. Kidogo kama tukawa tumesizi. Sasa kabla mimi sijaenda nikampigia simu nikamwambia bro vipi mbona kama umenitupa mdogo wako mbona sikuelewi? Ah, kwa hiyo unaniambia mimi kauli kama hizo dogo au sio basi kausha. Fanya mishe zako mimi fanya mishe zangu. Mimi nakuhangaikia uje mimi nakuambia yani naona kama umesizi bro afu nasema poa bro haina noma mimi nakuombea. Sasa akawa kama akajisikia vibaya kwa alikuwa amepanic sana. Nakumbuka alikaa karibu wiki nzima mimi anipigii simu afanye chochote. Basi na mimi nikamwambia wazee akasema hamna ndugu yako atakucheki wewe tulia. Anakuja kunicheki ananiambia dogo andaa passport. Basi ilikuwa ishaisha tena tofauti. Ananiambia andaa passport. Nakumbuka sijakaa muda mrefu, passport nimekutafuta visa kama leo. Lisali moja tu nikawa nipata visa basi. Nika kesho yake nimesafiri.
Mahusiano yako mbali na Samatta na mbali na Msuva na Samatta yakoje?
Samatta ni kakaangu yule naweza kusema si wa kwanza, si niseme si wa pili. Ya, yani lakini ni kakaangu, yani wanafuatana hivi na Simon kwa sababu nakumbuka alivyokuwa huko under 23, ya bro yuko under 20, nakumbuka anapata nafasi kwenda under 23. Walikuwa wanakaa sehemu moja pale inaitwa Itumbi, hoteli Mwembe Chai pale. Walikuwa mimi nilikuwa ni sehemu ambayo yani bro anapokuwa anaenda mimi nipo nyuma yake. Dogo nichukue kitu hiki ni mazoezi nilikuwa naenda nakaa naangalia. Kwa hiyo ilikuwa ni muda mwingi namkuta yuko na Sam. Kwa hiyo muda mwingi naye Sam akitaka kuniagiza ananiagiza mimi. Kwa hiyo mahusiano yangu mimi na Sam ilikuwa imeanza mapema sana. Kwa hiyo alianza kunikupendaga muda sana. Na akaniambia mdogo wangu mbona mpira unaweza cheza, fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi. Kwa hiyo imeenda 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 mpaka sasa hivi yani amekuwa kama mdogo wake kabisa. Yeah.
Tumalizie JMC, ndoto yako ni ipi kwenye soka?
Ndoto yangu kiukweli cha kwanza kabisa naweza kusema nina deni kwanza kulilipa KMC. Ya, hilo la kwanza kwa sababu kwanza kunisajili pia ni sehemu ya msaada kwao kwangu. Ya, nipata nafasi hiyo, nimesajiliwa, lakini majeraha yamenifanya kidogo niumbe, lakini naweza kusema ni sehemu ya kuninamia kunifanya kuniweka sawa zaidi. Kitu kama hiko, lakini ya hilo ndo deni ambalo ninalo niweze kuliweka sawa. Nikishamaliza hapo ina maana sasa nawaza sasa kucheza mbali hapa Tanzania. Lakini mimi napenda sana kucheza mpira nje hapa kwa sababu siwei heshima nayo kupitia kwa kakaangu Simon, ninavyoona kwa Samatta yani. Unajua natoka Casablanca, maana tulipitia Uturuki kuja huku. Airport pale Uturuki, yani jinsi kakaangu alivyokuwa yani wazungu wanavyomuita kila wakati. Yani mimi mwenyewe mpaka nikasiamini, yani ni mtu ambaye yani mwenyewe kwanza amini, naitwa na yule anageuka, naitwa na yule anapiga picha. Unajua anashangaa. Yani ukitoa tu Morocco heshima alikuwa nayo pale Uturuki nilishangaa. Alipokuja pia Samatta, yani pia nilishangaa yani watu wanapotokea sio wanatokea wapi, mtu anakuja anataka picha, nikasema hii ni sehemu moja hapo yani professional, unaona utofauti sasa professional kucheza nyumbani. Kwa hiyo yani ile heshima kwanza ambayo anaipata pale, ukitoka kwenye taifa lake, yani heshima anaipata pale tu. Yani imeni encourage sana kwa kweli sana. Alafu mpira wao unabadilika kila siku. Na mimi natamani kufikia kule, yani ukitoa kwanza masuala ya hela, yani natamani mpira wangu ubadilike sana. Kitu kama hiko.
Mtazamaji wa MCL Digital, tunafikia tamati. Ilikuwa ni exclusive interview na James Msuva. Mimi naitwa Elia Solomon, asante.
Subscribe MCL Digital.